Haleluya, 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 haleluya.
Utufunulie maandiko, uwashe mioyo yetu unaposema nasi. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 35. Siku ile Wayahudi walimwambia Yesu, "Unafanya ishara gani ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale." Yesu akawaambia, "Ameni, ameni nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima." Basi wakamwambia, "Bwana, siku zote utupe chakula hiki." Yesu akawaambia, "Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe." Neno la Bwana. Ni mambo ya ajabu sana. Mungu yupo, anajua yote, hata mawazo yetu. Anajua mambo ya zamani, anajua mambo ya sasa, na anajua mambo yatakayokuja. Na kila kiumbe, kila mwenye mwili atasimama mbele ya Mungu na kutoa hesabu ya matendo yake. Maana yake kila matendo yangu yote, shughuli zangu zote ziko wazi mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Na ndio maana tunahimizwa kutenda mema, kwa sababu siku moja tutasimama mbele ya Mungu.
Nilivyokuja duniani sijui, labda wewe unajua mwenzangu. Kuja duniani hakuna. Tuko wapi? Duniani. Na haya ni matendo ya nani? Ya Mungu. Ametuumba Mungu. Tumpende Mungu, tutende yaliyo mema, kwa sababu mbele yetu kuna mlango huu, mlango moja tu. Ile waliotenda kinyume, wanawadhulumu wengine, wanawatendea wengine mabaya, utaingia kwenye hukumu. Ndio maana kipindi hiki cha Pasaka ni kipindi cha furaha kubwa, kwa sababu Kristo ameshinda dhambi, ameshinda kifo, ameshinda kaburi, amefufuka, ni mzima. Makofi kwa Yesu mfufuka. Yuko kati yetu. Ninapozungumza hivi, wote tunajua kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka na yupo kati. Kwa nini hatumuoni? Sisi hatuwezi kumuona Mungu. Seguruda humwona Mungu kwa mihoa yai. Mutagayana mudame. Seguruda humwona Mungu kwa mihoa ya binadamu, soko Mungu moyo kundo tuna kweli. Mukaragai. Pita. Lakini Mungu ni yule yule. Kuna siku mimi sikuwepo duniani, lakini ulipofika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1958 nikawepo duniani na bado nipo. Lakini siku ya kuondoka sijui nitaondoka kwenda wapi, nitarudi kwake. Imani inaniambia hivi. Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza yote. Mimi nataja hizo tatu, lakini naweza nikataja na zingine. Mungu anaweza yote, hakuna kisichowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana tunasoma misa hii kwa ajili ya huyu ndugu yetu ambaye amezaliwa hapa, sio jamani? Antipas amezaliwa hapa na ni muumini wangu. Ndio maana juzi nilifunga safari kwenda kumuona, kumjulia hali. Ni moja wa kondoo wangu katika parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Nilifunga safari nikaenda kumjulia hali kwa sababu ni muda mrefu, na alifurahi sana. Alifurahi furaha ya kutoa machozi, kwa sababu ni kondoo wangu na ni wajibu wangu. Maandiko yanasema nilikuwa kifungoni mkaja kuniona, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha. Hayo ni maandiko matakatifu na vitu kuyatimiza. Sasa huyu ni mtoto wangu kiroho, na nilipofika akawa nawaambia askari, ndio huyu ni paroko wangu, huyu ni paroko wangu. Akafurahi sana, akafurahi. Nikasema, Mungu wangu, kumbe nimekaa muda mrefu, nimechelewesha furaha hii. Anafurahi, anapokea, sio jamani? Anayepokea haya yote kwa sababu anajua kila kitu kina nini, kina mwisho. Kamtia moyo. Ufufuko ilikuwa ni ngumu sana kuwasadikisha watu, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Stefano huyu ambaye alikuwa ni shemasi aliwasadikisha, jamani, yule mliyemuua ndiye mkuu wa uzima. Na yeye hapa leo anasema yeye ni Bwana wa uzima. Halafu akasema yeye ni chakula cha uzima. Sikia chakula, nahisi njaa mimi na ninyi nafikiri. Si tunahisi njaa jamani? Chakula ni muhimu sana katika maisha. Nani ambaye angeweza kufika hapa bila kula? Eh? Chakula ni muhimu sana katika maisha ya viumbe. Lakini leo Kristo anasema mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka wapi? Mbinguni. Mafundisho yake ndiyo chakula cha uzima. Mashauri yake, maelekezo yake. Anayeyashika maneno ya Mungu ataishi milele. Ana wengine utaishi ukilishika neno hili. Lakini kuna wengine hawajali, wengine hawataki. Ukiua wenzako wote pia kwenda wapi?
Njano ujienda nayo. Eh? Wote ni wakufa, sio jamani? Na wote lazima tupite mlango huu mmoja. Je, Mungu. Ndio maana wanangu, wote ni watoto wangu. Wanangu, tutende mema. Nchi hii ni zawadi tuliyopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu, sio jamani? Nchi nzuri. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufasiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Bana. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Nzuri Tanzania. Leo navuruga, nataka kuua wengine, leo nataka kuwanyanyasa wengine, wengine kwenye familia hakuna amani. Banjawe lao nchi gerogako. Nchi nzuri namna hii, wewe unafanya mambo ya kipuzi. Unafika nyumbani umoka imwiriko ukaeria ukhomia tukujicha. Tunza amani kwa zawadi hii ambayo tumepewa na nani? Na Mungu. Tuitunze, tuishi kwa upendo na wanafamilia. Heshimu mke wako, heshimu mume wako, heshimu watoto wako, heshimu jirani yako, heshimu kila mtu. Wewe ni vurugu tu. Mungu hayupo hivyo. Uliwahi kupigwa kofi na Mungu? Uliwahi kufinywa? Uliwahi kuchapwa kiboko tangu uzaliwe? Mungu sifa yake ni mwenye huruma, na huruma ya Mungu ni ya milele. Tupendane wa Tanzania. Huu ni ujumbe wa Pasaka, sio jamani? Kristo anasema amani iwe kwenu. Amani imerudi. Tumwombee huyu kaka yetu, mtoto wetu, sio jamani? Tumwombee siku moja na yeye atoke apate uhuru, eh? Aje aone makaburi ya wazazi wake hapa. Si kila mmoja anapenda kuwa kwao jamani. Hey, nia yetu ni kusali nchi yetu iendelee kuwa nchi mahali pa amani, kisiwa, nchi ambayo imetukuka dunia nzima, sio jamani? Eh? Na yasema haya kama wakati fulani Mheshimiwa Mzee Mwinyi wakati anaadhimisha jubilei ya sherehe yake ya kuzaliwa akiwa na miaka 94 alisema hivi: huu sio umri wa kuondoka na kuacha mabaya nyuma. Umri wa miaka 90 na ngapi? 94. Huu sio umri wa kuondoka kuacha mabaya nyuma. Akasema maisha ni kitabu, sio jamani? Yule mzee bwana mimi nampenda. Fungua kurasa zake tuanze kuzisoma. Hadithi nzuri, maisha ni hadithi nzuri. Yule baba alikuwa ni mtu mwema. Acha watu wanasoma kitabu cha, watasoma kitabu kichafu, hadithi tamu, kwamba nyumba hii alijenga baba, kitu hiki alifanya baba au mama au kaka au dada alifanya. Acha unyayo wa mambo mazuri. Tutunze nchi yetu. Wengi ni wanachama hapa, sio jamani? Lakini padri hana chama, ni baba wa wote, sio jamani? Ni baba wa wote. Kwa hiyo niko na watoto wangu, naongea mambo ya amani tu. Naongea hilo tu. Wengine labda wanataka kudadisi ataongea nini, atasema mimi naongea mambo ya Mungu, mambo mema tu. Tuishi vizuri, tupendane, tuvumiliane, tusameheane, tutunze mali hii tulioachiwa, tuliopewa, urithi huu wa nchi yetu nzuri, sio jamani? Ili tunapoondoka tuwaachie na watoto wetu waendelee kuishi. Mmefanya vizuri kuja. Mafundisho ya Yesu ni msingi, ni uzima, ni chakula.
Mashauri yake, upendo wake, unyenyekevu wake, utii wake, uaminifu wake ni vya maana, tuvishike hivyo katika maisha yetu. Bahati mbaya katika taifa letu watu wengi sio waaminifu. Sio kama anakosea kusema hivi. Watu wengi si waaminifu. Ni bahati mbaya. Sisi tunajua uaminifu ni mtaji. Ni afadhali nibaki sina kitu kabisa, lakini nibaki na moyo safi, sivyo jamani? Niwe mwaminifu. Nikitoka hapa nikienda nyumba ya pili narudi na mayai ya kuku. Sasa jamani, padri hawezi kuingia hivi akatoka hivi hivi, napewa mayai. Sasa hivi nikitaka ng'ombe nitapata. Moyo nikambariki, tukaagana. Anawasalimia sana. Ilikuwa ni juzi tu Jumamosi, ni Jumamosi tu ndio tuliongea naye na nikampa habari kwamba tutakuwa na misa nyumbani kwenye boma la kwenu kwa nia ya kukuombea uendelee kuwa na afya njema, Mungu azidi kukulinda, walau siku moja hata mwisho wa hilo lipite.
Amina.
Si kila kitu kinaanza na kinaisha jamani? Ndiyo. Na tunaamini Mungu anaweza, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu yeyote. Sisi tuna ugomvi na shetani, tuna ugomvi na dhambi. Haki inapokosekana ndipo hapo lazima tufanye nini jamani? Tusimame jamani. Kwa hiyo Mungu huyu anaweza yote, halafu huyu amejaa upendo na ndio upendo wenyewe. Na kwa sababu hiyo, kwa jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu. Sisi ni matunda ya upendo wa nani? Wa Mungu. Angalia tulivyokaa hivi. Ni matunda, watu wametoka sehemu mbalimbali, wana wa Mungu, kuja kuungana katika sala hii, katika misa hii, kumwomba Mungu, kwa sababu adhimisho hili ni sadaka ya Yesu mwenyewe. Kila inaposomwa misa takatifu, damu inamwagika ya mwana wa Mungu, na ndiyo inayoondoa dhambi ya ulimwengu. Sadaka ya misa hii, na ndiyo tunaanza nayo, na tunayasema mambo hayo kwa sababu Mungu hadanganyi wala hadanganyiki, na kanisa halidanganyi wala halidanganyiki kwa sababu linaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo sadaka ya misa takatifu ndio ikumbiko nilikuu, ndio sala iliyo kuu kuliko sala zingine zote. Sadaka ya misa takatifu. Kwa macho ya kibinadamu na kwa mtazamo unaweza ukaona ni mambo ya kawaida sana, lakini haya ni mambo ya juu sana mwanangu, mambo ya juu mno. Kwa macho huwezi kuelewa, lakini baadaye utakuja kuona mkate, utaona na divai, sivyo jamani? Lakini atakapoweka mikono padri, atakapoweka juu ya mkate na divai, sio mkate tena wala sio divai tena, bali ni mwili na damu ya nani? Ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi sio mwenzako, nimepewa uwezo wa kimungu, ni tofauti kabisa. Nasema hivyo, ni mambo ya ajabu sana. Hata ukiniuliza mimi huwa inafanyikaje, sijui, ila Mungu ananitumia kama chombo chake. Ndugu zangu wapendwa, mimi nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Mmefanya kwa wakati mzuri. Nimerudi jana asubuhi tu, jana asubuhi, na nikaona kwamba niwafikishie hizi salamu ambazo bado ni moto moto za kutoka jikoni. Salamu zenyewe za upendo, salamu za upendo. Na tunamtanguliza Mungu huyu ambaye ndio upendo wenyewe. Sisi tumekaa hivi ni kwa sababu ya upendo, na yeye anasema pendaneni kwa sababu Mungu ni upendo, sivyo jamani? Na hakuna mtu atakayemwona Mungu kama hana upendo. Tutamwona Mungu tukiwa na upendo. Tuwe watu wenye imani, tuwe watu watii, na tuwe watu waaminifu kama ilivyokuwa Ibrahimu babu yetu wa imani. Tunaposikia habari za Stefano, Mungu ni mwema
Kila wakati Mungu ni mwema.
na kila wakati.
Kusimama mbele ya watu wengi ni jambo kubwa, sivyo? Hata waimbaji wakati fulani naona wa watu, sivyo jamani? Tumekutana hivi ni familia ya Mungu. Wengine wametoka mbali kanda nzima, nadhani wengine wametoka labda Dodoma au wapi, wapo. Naomba waliotoka nje ya Singida wainue tu mikono. Waliotoka nje ya Singida, mnaona, wapigieni makofi jamani. Na tunaotoka ndani ya mkoa wa Singida, mikono juu, tupongezane. Tumekutanishwa na Mungu. Mungu ametukutanisha kipindi kizuri, kipindi cha Pasaka, wakati ambapo dunia nzima inashangilia juu ya ufufuko wa nani? Wa Yesu Kristo. Sisi ni ndugu tuliokombolewa kwa maisha, mateso, kifo na ufufuko wa Yesu, tukawekwa huru. Ni kwa majaliwa ya Mungu. Kila mmoja ametoka huko atokako, lakini amesukumwa na jambo hili moja, imani. Imani kwa nani? Kwa Mungu. Na tunaanza ibada hii ya adhimisho la Ekaristi. Mambo haya ya imani tunapoyazungumza ni mambo ya kimungu, ni mambo magumu. Ndio maana leo tunasikia Stefano anafanya nini? Anauawa, kwa sababu anayowaambia mambo haya ya kimungu hayaonekani kwa macho. Sisi tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja na sisi hapa, lakini mwingine anauliza, mbona hatumuoni? Uwepo wa mwanga huu ni alama ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Mungu yupo, na Mungu anazo sifa nyingi. Sifa chache ambazo tunazijua kuhusu Mungu ni kwamba Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Hiyo sifa ya Mungu. Hakuanza wala hatafika mwisho. Na tunapoongea habari za Mungu, mioyo yetu inasisimuka, sivyo jamani? Mungu huyu hana mwanzo wala mwisho. Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye anajua yote, sivyo jamani? Anajua yote, hata mawazo yetu anajua. Unaloliwaza hapo anajua. Ndio maana siku zote tunahimizwa na tunafundishwa kuongea na kuwaza na kutenda yaliyo mema. Kuna waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakacho. Sema amen.
Moyo nikambariki, tukaagana. Anawasalimia sana. Ilikuwa ni juzi tu Jumamosi, ni Jumamosi tu ndio tuliongea naye na nikampa habari kwamba tutakuwa na misa nyumbani kwenye boma la kwenu kwa nia ya kukuombea uendelee kuwa na afya njema, Mungu azidi kukulinda, walau siku moja hata mwisho wa hilo lipite. Amina. Si kila kitu kinaanza na kinaisha jamani? Ndio. Na tunaamini Mungu anaweza, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu yeyote. Sisi tuna ugomvi na shetani, tuna ugomvi na dhambi. Haki inapokosekana ndipo hapo lazima tufanye nini jamani? Tusimame jamani. Kwa hiyo Mungu huyu anaweza yote, halafu huyu amejaa upendo na ndio upendo wenyewe. Na kwa sababu hiyo, kwa jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu. Sisi ni matunda ya upendo wa nani? Wa Mungu. Angalia tulivyokaa hivi. Ni matunda, watu wametoka sehemu mbalimbali, wana wa Mungu, kuja kuungana katika sala hii, katika misa hii, kumwomba Mungu, kwa sababu adhimisho hili ni sadaka ya Yesu mwenyewe. Kila inaposomwa misa takatifu, damu inamwagika ya mwana wa Mungu, na ndiyo inayoondoa dhambi ya ulimwengu. Sadaka ya misa hii. Na ndiyo tunaanza nayo. Na tunayasema mambo hayo kwa sababu Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Na kanisa halidanganyi wala halidanganyiki kwa sababu linaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo sadaka ya misa takatifu ndio ikumbiko nilikuu, ndio sala iliyo kuu kuliko sala zingine zote. Sadaka ya misa takatifu. Kwa macho ya kibinadamu na kwa mtazamo unaweza ukaona ni mambo ya kawaida sana, lakini haya ni mambo ya juu sana mwanangu, mambo ya juu mno. Kwa macho huwezi kuelewa, lakini baadaye utakuja kuona mkate, utaona na divai, sivyo jamani? Lakini atakapoweka mikono padri, atakapoweka juu ya mkate na divai, sio mkate tena wala sio divai tena, bali ni mwili na damu ya nani? Ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo mimi sio mwenzako, nimepewa uwezo wa kimungu, ni tofauti kabisa. Nasema hivi, ni mambo ya ajabu sana. Hata ukiniuliza mimi huwa inafanyikaje, sijui, ila Mungu ananitumia kama chombo chake. Ndugu zangu wapendwa, mimi nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Mmefanya kwa wakati mzuri. Nimerudi jana asubuhi tu. Jana asubuhi. Na nikaona kwamba niwafikishie hizi salamu ambazo bado ni moto moto za kutoka jikoni. Salamu zenyewe za upendo. Salamu za upendo. Na tunamtanguliza Mungu huyu ambaye ndio upendo wenyewe. Sisi tumekaa hivi ni kwa sababu ya upendo. Na yeye anasema pendaneni kwa sababu Mungu ni upendo. Sivyo jamani? Na hakuna mtu atakayemwona Mungu kama hana upendo. Tutamwona Mungu tukiwa na upendo.
Tuwe watu wenye imani, tuwe watu watii na tuwe watu waaminifu kama ilivyokuwa Ibrahimu babu yetu wa imani. Tunaposikia habari za Stefano.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa, mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 juu mbinguni. Hosana, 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 juu mbinguni.
Nchi yetu ni yetu sote. Nchi hii sio ya mtu, sio jamani, ni ya watu wote. Tuitunze. Tenda mema mwanangu, acha mabaya, acha dhuluma, acha ukatili. Wote tunaalikwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya maisha haya anatutaka tukaishi naye milele. Nadhani tunajua hilo. Sisi maisha yetu tofauti na kuku na ng'ombe na mbuzi. Cha mchinja ukala nyama ndio basi. Lakini mwanadamu tunamzika kwa heshima kubwa. Mnaona makaburi haya, hawa ndugu zetu mnafikiri hawatuelewi? Na sisi wanatuelewa hawa. Na leo ni furaha kabisa kwa hawa ndugu zetu, na ni jambo jema wanafamilia pamoja na ndugu zangu ninyi mlioomba misa isomwe leo hapa kwenye boma hili, mmefanya jambo zuri sana. Hili ni jambo la utu, zaidi ya utu ni imani kwamba hawa ndugu zetu wanahitaji tuwaombee, ili kama waliondoka hapa duniani wakiwa na makosa watakaswa waweze kumfikia nani? Mungu. Na sisi tujaliwe neema na baraka za kuishi vizuri, hatimaye siku moja tuondoke tukutane nao katika makao ya Mungu. Wanafamilia, niwashukuru sana ndugu zangu ninyi mliotoka sehemu mbalimbali, kubwa na la kiutu. Ishi kwa imani, fanya kazi kwa uaminifu katika maisha yako, na kwa namna hiyo tutaendelea kutunza zile tunu adimu za nchi yetu. Tudumishe upendo. Mimi siongei kwa ajili ya watu wa dhehebu fulani, naongea kwa ajili ya watu wote. Tutende mema. Bado wanaongeza zana, ni kwa ajili ya kumshukuru naye, kumshukuru Mungu. Umefanya vizuri sana, niwashukuru sana ndugu zangu, nisirefushe, naomba niishie hapa. Tuendelee kumwombea ndugu yetu ambaye ni kiungo Najua sisi ni kama viungo vya chain, mnyororo, sio jamani? Kiungo kimoja kwa mfano kati ya vidole vitano, hiki kimoja tu kikiwa na shida, mwili mzima unakuwa na nini? Na shida. Huyu ndugu yetu ni kiungo, ni mmoja wa kondoo katika parokia yangu, ni kiungo muhimu katika nchi yetu. Kila mmoja amekuja na karama zake, sio jamani? Huyu ni mwalimu, huyu ni padri, huyu ni daktari, huyu ni nesi, huyu ni nani. Kila mmoja aliyojaliwa na nani? Na Mungu. Lakini tukiunganisha, basi shughuli zote zinaenda vizuri. Kila mmoja atimize wajibu wake vizuri kwa minajili ya imani yake. Tutende mema, siku moja tukutane katika ufalme wa Mungu pamoja na ndugu zetu waliotutangulia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Makofi kwa Mungu wetu. Basi naomba tutasimama wote tutolee maombi yetu hasa kwa Mwenyezi Mungu kuombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, E Mungu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, mataifa yote na watawala wote wa dunia hii wamo mikononi mwako. Tunakuomba kwa unyenyekevu Mungu wetu, uyapokee maombi yetu, e Bwana.
Uibariki nchi yetu na watu wake, ili tuweze kuishi na kufanya kazi kwa amani. E Bwana, utuopoe na wivu, chuki na mafarakano, na utupe nguvu ya kushirikiana na kusaidiana katika mambo yote. E Bwana, uongoze viongozi wa nchi yetu ili waongoze kwa hekima, haki na mapendo. E Bwana, uongoze viongozi wa dini na serikali kushirikiana ili kuwasaidia watu wa nchi yetu katika shida zao. E Bwana, uikinge nchi yetu na vita na magomvi ya siasa, kidini au kikabila. E Bwana, utupe moyo wa ukarimu ili kuwakarimia wageni wafikao na kukaa katika nchi yetu, maskini na wote wenye shida. E Bwana.
Kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, twakuomba ulitazame kwa hisani taifa letu, uliongoze katika njia ya wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu Kristo.
Ardhi wanadamu ili tuweze kuzihimirisha hii ardhi ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tunamuomba mlinde Mheshimiwa Lissu. Wallahi maadui wote wapofuke, maadui wote waangamie. Yani wallahi ninaapa awapeleke kama jinsi anavyoweza kushusha jua lake na kulizamisha. Ninataka kusema ninawashukuru wana wa Ikungi, nisiwe na mengi sana, naombeni mnifukuze hapa.
Mazuri. Tumeenda mbele kidogo, heshima hiyo nitampa sasa, kama alivyosema.
Na ondoleo la dhambi. Haleluya. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uangalie kwa wema watu wako nao uliopenda kuwafanya wapya kwa mafumbo ya milele, uwajalie waufikie ufufuko usioharibika wa miili itakayotukuzwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nitabariki maji na kisha nitabariki makaburi haya, na baada ya hapo basi nitatoa baraka ya mwisho ambapo nitakuwa mimi nimehitimisha na inaweza kufuata. Tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba yetu ili apende kuyabariki maji haya. Maji haya tutakaponyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo wetu, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka kwamba kwa njia ya maji yaliyo chemchemi ya uhai na chanzo cha utakaso, hata roho zitakaswe na zipate zawadi ya uzima wa milele. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa njia yake tunatamani siku hii ya leo, e Bwana, tuimarishwe. Ukubali chemchemi hai ya neema yako ifanywe upya ndani yetu, na tukingwe na maovu yote ya roho na mwili kwa njia yake, ili kwa mioyo safi tukujongee na tuweze kupokea wokovu wako inavyotakiwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako, upende kubariki makaburi haya, uwaweke na malaika wako watakatifu wayalinde, uwajalie kwa huruma hao watumishi wako wanaolala katika makaburi haya, wapumzike kwa amani mpaka utakapoangaza wakati wa kuwafufua. Uwajalie pia waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Rita wa Kashia, msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, watakatifu somo wetu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo wa kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Edward Mapunda, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako, e Baba mwema. Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na hasa hao marehemu tuliowataja katika nia za misa hii ya leo, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwenyekiti wa BAWACHA kanda. Baada ya hapo itifaki ya mwenyekiti wa jimbo itatekelezwa.
Mahambe peoples! Peoples! Wanawake, Na Ikulu tunaingia. Ndugu zangu, nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Amy Patience Kibatala. Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa makatekista, Mheshimiwa mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Kanda ya Kati, waheshimiwa viongozi wa mkoa, wilaya, majimbo, kata, matawi, misingi na wanachama wa kawaida na wananchi wa Mahambe, tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Songe! Nimeshaijua ile salamu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Baba Paroko, mimi leo ninaongozwa na mstari kutoka kitabu cha Mathayo 5:6 kinasema, heri wenye kiu, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mheshimiwa Baba Paroko, sisi Chadema tuna kiu ya haki. Nimekusikia ukihubiri amani amani, lakini sikusikia neno haki. Na haki ndio msingi wa amani yenyewe. Kama watu hawaruhusiwi kusema ambayo yanawaumiza, watu hawaruhusiwi kutoa maoni yao, watu hawaruhusiwi kukusanyika, maana yake kwamba hapo haki haijatamalaki na amani haiwezi kuwepo kwa njia yoyote ile. Mheshimiwa Baba Paroko, sisi Baraza la Wanawake kutoka kanda hii ya kati yenye mikoa mitatu tulifikiria ni kwa namna gani tunaweza kumkumbuka Mheshimiwa Lissu akiwa ametimiza leo ni siku ya 377, yani ni mwaka na siku 12 zaidi akiwa kwenye kuta za gereza kwa kesi za kuonewa kabisa. Mheshimiwa Lissu ameonewa, amesingiziwa na hakuna kesi pale kimsingi. Sisi tunaohudhuria mahakamani tunawaona mashahidi wanavyojikanyaga. Walikuja mashahidi wakiwa tunawaona, wakaona hapa Lissu anawashinda, wakaja na kizimba cha kujificha, lakini Lissu amewabomoa umo umo ndani ya kizimba. Mheshimiwa Baba Paroko, haki haijawahi kushindwa, itacheleweshwa lakini itashinda. Tulifungiwa kufanya siasa kama ambavyo wenzetu wamesema, lakini tumeenda mahakamani, tumewaburuza, wamebana, mwisho wameachia. Ndugu zangu wanawake kutoka kanda hii ya kati, ninatambua nguvu ya mwanamke na utayari wake kwenye kuleta mabadiliko kwenye jamii. Natambua nguvu yenu. Kama mwanamke anaweza kubeba mimba miezi 9 na akaenda leba kujifungua, wote tunajua leba ni chumba cha ama ufe ama upone. Mwanamke huyo hawezi kushindwa kuleta mabadiliko kwenye jamii husika. Ninatambua nguvu zenu na ninawaamini. Mimi kama makamu mwenyekiti wenu wa baraza hili kanda ya kati, ninawatia moyo, hakuna kurudi nyuma. Naamini nguvu yenu na tuwe mstari wa mbele kwenye kupigania mabadiliko, haki, uhuru wa kweli na maendeleo ya watu ya nchi hii. Ndugu zangu wana Mahambe, kiukweli tuna mambo mengi ya kusema. Nchi hii imegubikwa na giza zito. Watawala wamekuwa waoga, hata wakiona kivuli cha Chadema wanaogopa. Leo hii CCM huko alipo wanahanyahanya baada ya kufunguliwa kwamba sasa Chadema wanarudi kazini, CCM wanahanyahanya, wanajiuliza hao watu wakija huku mtaani tutawaambia nini? Kwa sababu CCM kimsingi hawana hoja. Sisi Chadema tuna hoja. Tukija hatuongei mipasho, hatuongei taarabu. Yaani ni nondo juu ya nondo. Hawa watu wameishiwa pumzi. Ndio maana wanalitegemea jeshi la polisi kama kinga yao. Sisi Chadema tunasema hatuliogopi jeshi la polisi. Mheshimiwa Baba Paroko, tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu tulikuwa tuna maadhimisho ya siku ya mwanamke Musoma. Jeshi la polisi likatoa kauli yake kwamba haturuhusiwi kwenda Musoma kuadhimisha maadhimisho hayo. Sisi tulikwenda kwa sababu jeshi la polisi sio msemaji wa mahakama. Tukasema sisi tunasubiri kauli ya mahakama. Kama nilivyosema, tulionewa. Hata lile zuio lilikuwa la uonevu tu. Hakukuwa na sababu ya msingi ya kuizuia Chadema kufanya shughuli zake za kisiasa. Ni uonevu na uoga wa serikali ya CCM. Tulienda Musoma, wakatumia nguvu kubwa ambavyo watu wale hawana haya, wamepiga mabomu kanisani. Wamepiga mabomu kanisani. Wamepiga viongozi wetu na wanachama mbalimbali. Wamepulizia watu wanaita pepper spray, yani Spray ya pilipili machoni.
Pepper spray.
Hawa watu ni wauaji, hatuna kauli nyingine ya kusema isipokuwa hawa watu ni wauaji. Ndugu zangu wana Mahambe, nisema na maneno mengi. Sisi wanasiasa tukipewa maiki na hivi hatujaongea. Jeshi la polisi likatoa kauli yake kwamba haturuhusiwi kwenda Musoma kuadhimisha maadhimisho hayo. Sisi tulikwenda kwa sababu jeshi la polisi sio msemaji wa mahakama. Tukasema sisi tunasubiri kauli ya mahakama. Kama nilivyosema, tulionewa. Hata lile zuio lilikuwa la uonevu tu, hakukuwa na sababu ya msingi ya kuizuia Chadema kufanya shughuli zake za kisiasa. Ni uonevu na uoga wa serikali ya CCM. Tulienda Musoma, wakatumia nguvu kubwa ambavyo watu wale hawana haya, wamepiga mabomu kanisani. Wamepiga mabomu kanisani, wamepiga viongozi wetu na wanachama mbalimbali, wamepulizia watu wanaita pepper spray, yani spray ya pilipili machoni. Hawa watu ni wauaji, hatuna kauli nyingine ya kusema isipokuwa hawa watu ni wauaji. Ndugu zangu wana Mahambe, nisema na maneno mengi. Sisi wanasiasa tukipewa maiki na hivi hatujaongea siku nyingi, tutafika kesho asubuhi hapa. Niwatake wana Mahambe kuendelea kuwa mstari wa mbele. Sisi tumekuja hapa leo, mimi nimetokea mkoani Morogoro, jimbo la Kilombero. Nimekuja hapa leo ni kwa sababu tunataka mabadiliko, uhuru na maendeleo ya watu. Tumekuja hapa kuadhimisha misa hii kumwombea mwenyekiti wetu Lissu, kumkumbuka kwenye maombi na sala, lakini kutiana moyo sisi kwa sisi kwamba haya mapambano lazima yaendelee. Hizo kuta za gereza zilizomshikilia Mheshimiwa Lissu zitafunguka. Kwa maneno hayo basi, niwaombe tuendelee kushikamana, tuendelee kukilinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Chama kinawategemea nyinyi. Chama sasa hivi kina program kubwa inaitwa Tone Tone. Chama chetu hakina ruzuku. Kinawaomba nyinyi wananchi kwa uwezo wenu kadiri Mungu alivyowajalia, mchangie chama kwa shilingi 500, 1000, 100,000, milioni, kwa namna mtu alivyobarikiwa, ili chama hiki kiweze kwenda kufikia wananchi, kutoa elimu ya haki zenu ambazo zinaminywa na serikali haramu ya CCM. Baada ya kusema hayo, naomba nimwite mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda hii ya kati, dada yangu Hadija Maula, karibu uongee na watu wa Mahambe. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Peoples. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Felius Festo Kinimi, ni katibu mwenezi wa baraza la vijana Chadema Taifa, tunaitwa BAVICHA. Kwanza kabisa niwape salamu za mwenyekiti wetu wa baraza la vijana, wakili msomi Deogratias Mahinyila, ambaye leo hii alikuwa mahakama ya wilaya Bunda kwa ajili ya kutetea haki ya vijana wenzetu 21 ambao wanashtakiwa kwa kesi za kubambikiziwa tangu tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka jana. Nifikishe salamu za katibu mkuu wa baraza la vijana Chadema Taifa kwa niaba ya Secretariat Dua Hamdi Mzito, anawasalimu sana wana wa Mahambe. Baba Paroko, tunakushukuru sana kwa misa hii. Wakati unaendelea na misa hii na ibada hii, nimetafakari mambo mengi Baba Paroko. Katika dunia ya leo hakuna thamani kubwa inayozidi uhai, na maisha ni mafupi sana, ndio maana yana thamani kwa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu lazima uanze na uhuru wake. Baba Paroko, juzi nilikuwa Karatu, wakati nikitoka Karatu nikafika Moshi. Kuna mama yangu mmoja ambaye nimejuana naye kupitia kituo cha polisi Oysterbay akimtafuta mwanae. Mtoto wake alipotea tarehe 29 mwezi wa 10. Mama huyo ananipigia simu kila muda kuniuliza una taarifa gani kuhusu mwanangu. Nilifika kumsalimia yule mama na kumpa pole. Nikamwambia mama, tuwe na imani kuu, tuendelee kumwomba Mungu atatusaidia. Wakati tukiendelea na ibada, muombea ndugu zetu ambao wamekwisha kutangulia mbele za haki. Nikapata faraja kwa kuwa tunaona makaburi yako hapa, tunaombea ndugu zetu. Kuna ndugu zetu wamekufa tarehe 29, hatujui wako wapi na miili yao haikuonekana. Hatuna hata makaburi ambayo angekuwa faraja kwetu kwenda kuomboleza kwao na kumshukuru Mungu na kuombea wapate pumziko la amani ya milele. Hatujui wako wapi. Nikachukua maumivu ya huyo mama ambaye ananiuliza kuhusu mwanae kila siku. Bora angekuwa analiona kaburi la mtoto wake na kwenda kuomboleza kwenye kaburi lile, anamwomba Mungu ampe rehema mtoto wake na kumpumzisha kwa amani. Bora ingekuwa hivyo. Nikachukua maumivu ya bibi yake Soka na ndugu zake ambao wanawasiliana nao mara kwa mara. Hawajui mtoto wao yuko wapi, hawajui amekufa au anaishi. Bora wangekuwa wameona kaburi, ni bora angekufa tukapata mwili wa ndugu yetu Soka tukazika, tukawa tunaenda kuomboleza na kuomba kama tulivyofanya hapa leo. Bora ingekuwa hivyo.
Tumepoteza ndugu zetu tarehe 29. Pale umesema tuna nchi nzuri na ukaimba wimbo Tazama Ramani ukatukumbusha za shule. Nchi nzuri ambayo watu hawa serikali ya sisi imechagua kuharibu nchi yetu kwa kuua watu, kwa kuteka na kusababisha vilema kwa watu. Hayo ndio mambo ambayo amechagua kuyafanya. Hayo ndio mambo ambayo amechagua kuyafanya. Tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka jana mimi nilikuwepo Mbinga. Wakati mwenyekiti wetu anakamatwa tulikuwepo Mbinga, na mdao nilikuwa jukwani mimi kwa ajili ya itifaki ya kumsindikiza mwenyekiti. Walitushambulia kwa mabomu, wakapiga watu, wakaumiza watu, wakamkamata mwenyekiti wetu na kwenda kumbambikizia kesi. Kesi ambayo mpaka sasa wameshindwa kuiendesha. Kesi ambayo mpaka sasa wana namna kuiendeleza. Ndio maana tarehe 24 mwezi wa pili wameweka mpira kwa pani, wamekimbia mahakama ya rufani, na mpaka leo ni miezi miwili imepita, mahakama iko kimya na wao wako kimya.
Naam.